Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na HARMONIZE pamoja na Mwijaku bwana.
Mwijaku.
Hawa ni watu ambao wanakubariki, wanakubaliana, wanajishabikia,
Kila mtu ana yani wanasapotiana. Huyu hapa anamsapoti huyu na huyu anamsapoti mwenzie.
wanasapotiana, au sio?
Sasa lakini sasa baba nani huyu nani Mwijaku anamsapoti sana HARMONIZE, lakini kipindi kile amepata matatizo, mbona tukumwona ilikuwa inatakiwa milioni 5 si milioni 5, lakini mbona hatukuona kina HARMONIZE wanajitoa kwenda kutoa kipunga kule.
Mwijaku. HARMONIZE si ndio rafiki, rafiki kwenye raha.
Kwamba nabaki tu yani huyu ni mshikaji ili usipate matatizo. Ukipata matatizo ndugu yangu nioni mimi nakula kona. Kwa hiyo ndo washikaji wenda wa hivyo.
Okay.
Lakini ni washikaji ni wana na Mwijaku ni mtu ambaye anamkubali sana HARMONIZE, yani anamkubali sana sana sana.
Sasa Mwijaku bwana ameona asichukulie poa. Jana Mwijaku alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na HARMONIZE akamposti.
Yep.
Baada ya kumposti akasema kwamba "It's your day, enjoy brother", alafu akamtagi pale Mwijaku.
Mwijaku
Mwijaku hakukaa mbali, akaja akamjibu HARMONIZE kwa kumwambia kwamba "One love brother, mzee baba, mwakilishaji wa AFRIKA kutokea Tanzania, peperusha bendera mzee baba,
kwamba yeye ndo mwakilishi.
mwakilishi wa AFRIKA kutokea Tanzania."
Sasa nashindwa kuelewa mimi Alikiba huwa ni, pia ni Mwijaku ni anamshabikia sana Alikiba, mfalme wa Tanzania. Kwa hiyo manake anamkubali HARMONIZE ndo top Tanzania, anafuatia Alikiba.
Wote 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 hapo sawa.
Ndo wapo kwenye level moja. Okay. Kwa wale ndo top kwake kulingana na Mwijaku.
Hao ndo top, ndo top kwake. Au wanaweza siwe level moja, lakini kila mmoja akimposti anamwandikia ni yeye, au hizo hizo sifa ambazo ameposti amemsifia Alikiba atamsifia na HARMONIZE.
Kuna mwingine anamsifia kulingana na yeye. Okay.
Yani kwake haoni sio tatizo.
Sio tatizo kumuita kama wewe ndo mwakilishi wa AFRIKA.
Wewe ndo mwakilishi, Alikiba naye atakuja, wewe ndo mwakilishi hivyo, au sio?
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuandika hivyo Mwijaku, watu wakaja wakaanza maoni yao bwana.
Wakatoa neno.
Wanasema kwamba kwa hiyo Alikiba wago na muenjoy tu, au sio?
Na mimi mwenyewe naungana na hao watu kwa nauliza kwa sababu unajua kwa sifa anazoziandika unamuenjoy tu kama na kusema kwamba ndo king, hakuna mtu mwingine tena hapa Tanzania.
Kwa hiyo Alikiba wago na muenjoy tu.
Ni alafu tena akija tena upande wa HARMONIZE anasifiwa tena HARMONIZE.
Ndio maana akasema kwamba yani Mwijaku yeye anamsifia mtu kutokana na yani kwamba yupo ni sasa kwamba hivi nikija kwako nakusifia.
Je, sasa yule sasa msika mwenyewe sasa, kwa mfano mimi hapo umenijaza upepo, Tanzania hii hakuna mtu mwingine kama wewe. Alafu tena kesho na kuona kwa yule mtu mwingine tena naambia hakuna nchi nani hao wote. Sasa mimi nitakuchukuliaje? Yaani mimi yule nisifia mara ya kwanza au mimi unaenda kunisifia mara ya pili, wakati nikusikia unamsifia mtu fulani kwamba yeye ndo mwakilishi, na kuchukuliaje sasa? Yaani
Basi tu utakavyonichukulia.
Unasema mimi nitamchukulia kwamba jamaa huyu hamna kitu chochote hapa ananizuga.
Umeingia sasa kwamba unafiki mwisho leo kuwa enjoy wenzako. Sasa kwamba AFRIKA ipi hiyo unayoizungumzia wewe bwana Chawa, AFRIKA au Afrikansa? Umeingia sasa kwamba Mwijaku hiyo itakuwa Afrikansa sio AFRIKA. Kwa tuzo ipi? Hebu tueleze nani aliyefanya utafiti huo, tuwekee tujue. Kuna mwingine anasema kwamba anawakilisha kwenye vipengele vipi? Tuambie. Sasa kwamba Mwijaku fara sana we jamaa, huoni aibu? Nani mwakilishi wa AFRIKA? Kwa sasa kwamba Mwijaku kweli una utindio wa ubongo wewe na upara wako wote huo unashindwa kuongea fact. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema Mwijaku baba mwambie dogo aachie hiyo ngoma ya Angela. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku wewe kweli umerogwa Mwijaku. Kasa kwamba happy birthday Mwijaku, ila hamna mpeperushaji wa bendera hapo. Kwa sasa kwamba chawa mwingine huyo. Sasa kwamba Mwijaku unaijua AFRIKA wewe vizuri. Kwa sasa kwamba Mwijaku mtendei haki huyo dogo. Unamfurahisha bichwa tu, hata kama anakulipa, ila mwambie tu ukweli ulipo, kwamba mwambie tu ukweli uliopo mkiwa kwenye vikao vyenu vya faragha.
Lakini sio kwa watu.
Huyu mwingine sasa kwamba Mwijaku msimwandame sana. Good luck Gosbet anasema kwamba mnampa Zambia bure. Unajua kuna interview moja hivi nilikuwa naona Sijui kuna mdada sijui alikuwa sijui anafanya fanyaje, sijui amemtapeli.
Yule mdada yule si anafanywa interview na nini good na huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sasa kuna mdada ambaye sijui alitokea sijui Lindi.
Okay.
Unajua zile. Huyu mwingine anasema kwamba ndo kazi kuu uliobakiza. Sasa kwamba Mwijaku apeperusha bendera ya Yanga au bendera ya Chitoholi, lakini sio bendera ya Tanzania AFRIKA. Kwa sababu kwamba mwambie anajitoa ufahamu tu dadeki. Mwakilishi wa nchi hii anajulikana ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Mwijaku da ukweli unaujua ila inauma kuongea. Kwa sababu kwamba Mwijaku miezi 6 sio midogo. Mwijaku miezi 6 sio midogo, alafu akaweka pale kimoja cha Simba. Huyu
Okay, anamgusia swala la kufungiwa.
anagusia. Sasa kwamba siku hizi wala siku kwamba Mwijaku siku hizi wala siku happy birthday. Kabisa ilikuwa ni zamani baada ya kuweka pilipili kwenye maziwa nikakuona si Mwijaku tena. Kwa sasa kwamba Mwijaku mtu anayejua sanaa vizuri, ushasema Harmonize ni moto. Mbona unapenda kupinga kauli yako Mwijaku? Umeingia anasema kwamba Mwijaku, toka lini sifa zingine za kifara sana we jamaa? Toka lini we jamaa kama mwakilishaji mzuri wa AFRIKA? Sema wewe chawa wa kifara sana. Anasema kwamba Mwijaku kumbe ndo mnampa bichwa la hivyo huyo mjomba Nchumali. Anasema bichwa kakorosho. Ongea sasa kama Mwijaku mwendo wa kujivinjari sana. Mwijaku kakaangu, si ulikuwa unaumwa leo unaona serikali imekuinua kwa uwezo wa Allah. Unajua kutangaza. Aisee, sasa hivi unaleta vitamu. Serikali inayopenda najua hawakwepeshi pesa za mshahara vipi jamani, mpaka miezi 6 tutapata au tutazurura na vigali.
Anapiga dongo na huyo.
Piga dongo huyo. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku ukimkubali Harmonize inamaanisha unamkubali na Diamond, sababu Harmonize bila Diamond hawezi. Anasema kwamba kasi Diamond, kwamba kama sio Diamond then huyu asingekuwepo. Heshima kubwa zake za Harmonize ziko kwa Diamond.
Okay. Kwamba ukimkubali Mondi, ukimkubali Harmonize basi utamkubali na Mondi, kwa sababu Harmonize mwenyewe anakiri kwamba yeye ndo Diamond ndo kambeba akamuinua mpaka kufikia hapo alipo sasa hivi. Mpaka wana East Africa wanamfahamu.
Anasema kwamba msanii yoyote anaiwakilisha Tanzania hasa anapoenda nje ya nchi. So Harmonize pia naye ni moja kati ya wasanii wanaoiwakilisha Tanzania pale anapoenda nje ya nchi au pale nyimbo zinaposikilizwa nje ya nchi. Kama hiyo imekuwa tatizo kwako, basi hajatafakari vizuri ama uwezo wako kwamba basi hujatafakari vizuri ama uwezo wako wa kuelewa ni mdogo sana. Kwa maana nyingine utakuwa na utindio wa ubongo. Wanaokataa kwamba Harmonize hawakilishi vizuri.
Msanii yeyote hawakilishi nchi.
So huyu hapa anamwambia kwamba msanii yote anapoenda nje ya nchi
Anaenda nje ya nchi anaiwakilisha yeyote. Wakina Mario, wakina nani tunaona wanaenda nje ya nchi. Yaani yeyote. Hata sisi hapa tukienda nje ya nchi basi tunaiwakilisha nchi yetu kama kawaida.
tunawakilisha vizuri. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.